Ya kusema kweli, upande wa Marioo kuja Mombasa, labda wanauliza kwa mimi labda nimechangia. Ni kweli nimechangia, na mchango wangu mkubwa ni kumchukua kuanzia airport, kwa sababu mimi ndio head of entertainment Mombasa County. Ya nahusika na mambo ya sanaa, muziki. So wasanii wengi wanapokuja wageni nini, lazima nitapata taarifa. Nipate taarifa ndio nijaribu kumuassist kama mgeni wetu at least afike. Lakini upande mwingine kama watu wanavyosema labda sisi ndo tumehusika kumlipa ama ndo tumemleta huku kama msanii ambaye kwa sisi ndo tulichagua kuwa tumemlipa labda haja perform, hilo naweza kukana. Naweza kukana kabisa. Sisi hatuhusiki kwenye malio, yani Mombasa County haihusiki kwenye malipo ya Marioo. Kama kuja kwenye performance ile haihusiki.
Kwa hivyo alikujaje?
Yeye kuja ili jambo lilikuwa mnajua linahusu nini? Ili jambo ni our ocean. Our ocean ni vitu ambavyo kwa vinahusika na ufukwe wa bahari, hizi islands, yani sehemu yote yenye ocean inahusika na ile jambo. Ndio unaona alikuwa kumealikwa marais 36 head of states. Unaona kuna wakubwa wametoka Saudia, mliona watu kutoka Korea, mawaziri, rais wa Zanzibar alikuja, akuja. Rais wa Zanzibar alikuwa juzi. Mnafahamu hilo? Alikuwa rais wa Zanzibar. Na kila aliyekuwa na ile tamasha lina watu tofauti, kila mtu alihusika, alikuwa na mchango wake pale. Unaona, kila mtu alikuwa na mchango wake. Huyu anachangia hichi, huyu anachangia hichi. Lakini katika pendekezo la rais wa Zanzibar alijaribu kukuuliza na mimi nichangie nini, kwa sababu ile swala lilikuwa linahusika na entertainment. Aliulizwa honio wameamua tufanye interview. Watoto wananisaidia. Hawezi yo. So katika wale ma head of states nchi tofauti ambao walikuwa wamealikwa katika ile tamasha, kwa sababu linawahusu Wazanzibari, linawahusu Dar es Salaam, linawahusu Wangazija, linahusu watu kila, yani nchi yote ambayo iko kwenye ufuko wa bahari inamuhusu ile function. Sio Mombasa County ilikuwa ile. Ile ni international conference. Unaona, ambayo inaitwa Our Ocean Conference OCC. So kati ya mchango, kwa sababu ilikuwa ni ile shughuli ya mwisho ni entertainment tu. Kati ya mchango aliuliza rais wa Zanzibar kuchangiwe nini, yeye achangie nini upande wake. Unaona? Akaambiwa alete msanii. Akaambiwa alete msanii. Akapatiwa pendekezo wasanii gani na gani kule kwao, kwa sababu pia wana bahari nao pia shughuli na wahusu. Ndio maana rais wa Zanzibar alipokuwepo, na kama uliangalia show, Marioo alisema nini kwenye stage? Alimshukuru rais wa Zanzibar. Ama mkusikia hiyo?
Vitu vingi vilizungumzwa, lakini pia hiyo ilikuwa moja wapo.
Aliperform kwenye stage ya Marioo. Akasema nashukuru rais wangu wa Zanzibar kwa kunitambua mpaka kufikia hapa. Pia mimi nashukuru yani umenitambua nikafika hapa. Nilikuwa na hamu sana nifike Mombasa. Aliongea Marioo hiyo kwenye stage kuonyesha kuwa japo kuwa amekuja Mombasa, amereceive na watu wa Mombasa, lakini aliyedeal naye kila kitu ni rais wa Zanzibar. Kwa sababu mimi nilipoenda airport kumfuata, alitokea Zanzibar. Alitokea Zanzibar akaja airport, nikamchukua nikamreceive, na alikuweko na PA wa nani wa rais wa Zanzibar. Ndio nimejuana na PA rais wa Zanzibar siku hiyo mimi. Alikuwa naye mwanzo mpaka mwisho, mpaka Jumeirah alikuwa naye PA rais wa Zanzibar. Unaona? So watu wanavyoongea, watu unajua huku nje watu wataongea vitu vingi. Unaona? Lakini sisi wenyewe ndo tunajua na hatuwezi kuongea kila kitu. Unaona, kuna vitu vingine unaangalia unapuuza tu. Unaona? Lakini kila kitu kilikuwa fresh. Na kama President His Excellency Mr. Tutam Ruto, unaona? Mr. Tutam Ruto aliperform na kila msanii juu stage, lakini kwa ule muda aliofika yeye. Unaona? Kwa sababu entertainment ilikuwa inaendelea. Hata ingekuwa amefika labda ndo kipindi labda makamanda wana perform ama Misha Masai Kenya, engecheza nao. Lakini alifika kuwa entertainment imebakia wasanii wangapi wa perform wetu hapa Mombasa? Susumila na Dazlah. Unaona? Na alicheza nao juu stage, alicheza nao vizuri sana. Isipokuwa labda kulikuwa na utaratibu wetu kidogo, kulikuwa kuna ile hakukuwa na zile video zilipofanywa, zile video na pictures pale hazikutoka kwa haraka kama za Marioo. Ushanifahamu? Za Marioo yeye walipopata pa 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 wa wakazipeleka peleka ndo zikaenda viral. Ndio watu wakajua ile show ilikuwa kwa Marioo peke yake ama Marioo ndo rais amecheza naye, lakini rais hakuchagua mtu. Alicheza na kila mtu pale na kina CS Waziri Joho, His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, walicheza na kila msanii pale. Tena walicheza sana na Susumila na Dazlah hata kuliko Marioo. Isipokuwa matukio yalichelewa.
Unaona eh? So unaona kila kitu mimi, kila kitu kilikuwa sawa.
Anasema ile
Kalamoto hajaikuwa serious.
kuna wanasema kwamba ile ngoma yake ya Mombasa ndio imemsaidia yeye kupata ile show, kwamba nyinyi mtaongea yote lakini kwa sababu ametafuta ile ngoma.
Yeah, imemsaidia kweli, imemsaidia kweli. Ndio maana Rais wa Zanzibar alipouliza nichangie nini? Ushanifahamu, narudi tena pale pale. Rais wa Zanzibar aliposema hii kuna issue entertainment, nichangie nini hapo Mombasa? Na rais akiwa tukaambia sisi chaguo sasa hivi kwa wakati huu na hii issue inafanyika Mombasa, the right person tunamhitaji, na alitupatia option tatu. Wasanii wa Tanzania wakubwa walitupatia option hizi tatu. Sisi tukasema kuna msanii ametambua sasa hivi at least Mombasa hivi na hivi, bora aje yeye. Tukampendekeza yeye akaja, lakini shukrani kubwa kwa rais wa Zanzibar. Na huku gavana wetu pia ndio ile kunituma mimi nika receive nini. Unaona, lakini sasa sio kwamba eti governor anapeana kipaumbele sana kwa local artist Mombasa. Ndio unaona yeye kukitoka function yoyote anaambia Amour, hakikisha wasanii wa Mombasa wako ndani. Wapange hivi na hivi na hivi. Na anapanga vile vile inavyostahili kuwa. Hata kipindi cha ODM pia watu waliongea sana. Kwa nini kutoka wasanii sijui kutoka Bongo nini? Ni kitu ambacho kila mtu ana watu wake. Unaona, kuna waheshimiwa wametoka Nairobi wameleta wasanii wao pale, yafanyika Mombasa. Lakini ukiangalia governor, mimi najua governor pesa iliyotoka wasanii wa Mombasa ama budget iliyotoka kwa wasanii wa Mombasa, naambiwa Amour, hii ndio budget ya county ya wasanii. Hakuna msanii wa nje, hiyo ni wa Mombasa peke yake. So msanii, mheshimiwa yoyote ana uhuru wa kuleta msanii wake aje perform, kwa sababu ilikuwa kuna national function ile ya ODM. Yeah, so naona mpaka hapo labda kuna vitu naona labda kama sijaongea. Lakini shamaliza.
Of late pia kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba mbona hatumuoni Dazlah kwenye majukwaa kama haya, kwa sababu hata ukiangalia pia juzi alikuwa kwa hayupo. I mean Dazlah inaitwaje?
Unaona anachemsha huyu.
Tuliza Almahaba.
Anachemsha huyu Captain Nyota.
Tulia Almahaba yule pale, sawa? Yeah, kwa sababu sasa Dazlah tumekuwa naye tupiga story sana, that's why yuko mdomoni, si ndio bana? Bangere mzee mwenyewe tokota. Vitu kama hivyo. Amzungumzia Almahaba. Lazima tuokote kwa tulia bana.
Ah, nyinyi mwokote kwa wasanii wangu sana. Kwangu mwokote kwa wasanii wangu mwokote.
Inakuwaje? Inakuwaje kwa Almahaba? Mbona kama hahusiki?
Ah, Mahaba yupo kwa sababu kuna function nyingi. Function ambazo kwa Mahaba yupo hamuongelelei. Function Mahaba hayupo moja kuongelelea. Na kila function haizi kuwa msanii huyu, tunajaribu kuninino kama hii ya juzi. Hii ya juzi.
Na nimba kila siku yuko.
Dazlah. Nyinyi mbona mnamtaja taja Dazlah? Ngoja mwambie Dazlah kwa nini? Dazlah, nasimama sasa. Sasa unajua mshapandisha mzuka. Mshapandisha niacheni niongee.
Almahaba.
Si naona kwenye Alibaba.
Ongea.
Ile function ya president pale ilipokuwa Mama Ngina juzi. Ilikuwa function ya nini ile? Ngoja, ilikuwa function ya nini ile function ya president pale?
Jina bana la potea, lakini si tuliona
Alikuwa anatoa nini president?
zile title deeds
Title deed. Msanii gani Kenya ameimba nyimbo kuhusu ardhi na title deed?
zile kibao sana.
Hilo nauliza nyinyi sasa. Swali, msanii gani ameimba nyimbo kuhusu title deed na ardhi, masuala ya ardhi? Si ndo nauliza? Ni yule pale yule. Kiduche.
Njoo njoo basi.
Ah, nyinyi mfanya mchezo nyinyi. Watu wanajipanga. Kila function kuna nyimbo yake.
Sasa tuendelee kwenye swali.
Hapo kabla hiyo ya nini no?
Turudi
Kabla hiyo ya nini no ya hapo Mama Ngina kulikuwa na function kama wiki mbili nyuma. Governor alikuwa na launch hospitali hapa Kongowea. Alikuwa na launch hospitali governor. Kulikuwa kuna wakubwa wengi, kulikuwa na magavana wengi pale. Nani aliperform pale?
Dazlah.
Dazlah peke yake. Nyinyi mfuatilie, mfuatilieni mziki mabloga.
Si tunamtaja kwa sababu huyu ndo msanii wako hapa.
Mfuatilieni mziki.
Sasa alikuwepo.
Sasa Alibaba mkuu muona?
Kama alikuwepo lazima tumtaje yeye na yuko hapa.
Nyinyi mbona mnamkanyagia Dazlah? Mbona anakukataa?
Yaani nyinyi shida yenu ni kwamba mimi na perform kila show.
Hawakukubali.
Sasa Sizare jamaa.
Zare
Mimi niliwaambia kitu kimoja.
Oi oi oi.
Mimi niliwaambia kitu kimoja, sikizeni.
Wengine hiyo.
hawataki uperform wao, hawana kukanyagia.
Performance ninayofanya mimi na management yangu ninavyofight ni haki mimi kuperform kila mahali bro.
Aweza karuka mpaka hapa. Nani aweza karuka mpaka hapa?
Hamna.
Mama kuruka tuache.
Nani aweza karuka mpaka hapa?
Tuache mama kuruka.
Dazlah kuperform fya asharuka.
Mimi nasema jua kichwa tafadhali. Anyway, hawa jamaa huyu anafanya kazi nzuri. Actually swali kubwa ni kwa nini mimi sikuwa kwenye show, but naijibu mwenyewe na kama sijaulizwa.
Mimi naomba nijibu kabla hujaongea.
Ngoja niwajibu. Ngoja niwajibu mimi.
Naomba nijibu. Mimi ndo ninahusika.
Ngoja niwajibu, ngoja niwajibu.
Huyu amevamia interview yangu. Amevamia interview yangu.
Kitu ni kwamba brother alinipigia.
Interview si yako.
Sawa, alinipigia kabisa.
Ndio.
Akanambia kwamba kaa ni vipi, kuna show inakuja tena in advance kabisa.
Nimekupanga.
Show inakuja, ushaona? Na nafasi ziko 1 2 3 4 5, ushaona? Mimi naomba hii unisamee, unaona? Unisamee lakini hii in future.
Lakini nilikwambia show zilikuwa ngapi?
Mbili, kulikuwa na Mama Ngina, ngoja niwasaidie, ngoja niwasaidie.
Hii issue.
Kulikuwa wajua wewe ukiongea naona kama umejiongeza zero, ngoja niongee mimi.
Sasa mimi si ndo muongeleaji wa maswala.
Kulikuwa Mama Ngina na kulikuwa na Ya pale twaje Jumeirah, sio?
Jumeirah.
Ambapo Mama Ngina ilikuwa mimi niko huko na wasanii wengine pia wazuri, sio?
Yeah, alikuwa amepanga wasanii.
Vile vile Jumeirah kulikuwa na wasanii wengine pia wao wazuri, sio? Tatizo limetokea ni kwamba ikawa nafasi mbili haziwezekani, inabidi zote zikunjwe kwa hapo twaje hapo Jumeirah.
Ikafanyika show moja.
So ni vizuri, mimi by the way ni mmoja kati ya watu ambaye hata itokee nimekosa show lakini ndugu zangu wamepata show, sio? Mimi huwa ni mtu na accept kabisa.
Yuko very humble. By the way, huwa tuna communicate naye, ataniambia AMOURY umepanga fresh hivi na hivi, da hiyo nimefurahi sana, na hayuko.
Sinaga hata issue. Show ilipoisha nifanya nini? Show ilipoisha nifanya nini?
Akanipigia AMOURY, show imekuwa nzuri, wonderful.
Umeona?
Nimefurahi wasanii walivyojituma, Daza alivyomchezesha President Ruto, alivyomdansisha.
Tena nikakuuliza nini? Kakwambia namuumiza kidogo miguu nini, afanye mazoezi vizuri.
Afanya
Shaona. Kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu napenda kuiona hiyo sanaa ikiendelea. Nikimuuliza
Hapa anaongea ukweli, huyu anaongea ukweli hapa sasa hivi.
huyu kwamba ikoje, yeye ndo amenambia baadhi ya wasanii wanabidi wajifundishe twaje stage performance nzuri, wengine wajifundishe kuengage na crowd.
Point.
Ile sio sehemu ambayo ngome ianze 1 mpaka dakika 4 uimbe yote.
Uko same.
Yaani ukifi kwenye performance lazima niwe jamaa.
Umeona? Ushaona? Bas. No, we sawa, si wewe mkata kiuno.
Kwa sababu kama hauna hiti tutakutegemea upande wa dancing.
Lazima niwe jamaa.
Sawa.
Kama hauna dancing,
Sina hiti lakini sikia.
Sikia, sema tena.
mfano sasa ndio nakwambia, mfano kama itakuwa hana hiti hapo hiyo nyimbo, atamtegemea upande wa dancing ndo mkali.
Yaani kiufupi
Bas.
Tutamtengeneza kwenye show ndo mkali.
Kwa sababu kiukweli.
Yaani ana vipengele vingi. Kama kwenye dancing hayuko mkali, kwenye nyimbo ndo mkali.
Oya, kiukweli na
Hata kama perform ngoma mpya.
Lazima awe.
kiuhalisia,
Unajua kuna vitu vingine vipingiki.
yani mimi toka mwaka uanze mpaka sasa hivi, yani mimi ni consistent artist kuliko mtu yoyote. Mbele yao wanakubali.
Paka wale wasanii wako.
Yani wote, kila mtu.
Wasanii wako wale.
Yani kwa umri
Wasanii wako wakali bwana. Wasanii wake wakali wadogo.
wangu, nisikize, kwa umri wangu na kaliba yangu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa umri wangu na kaliba yangu na kizazi changu. Sijui umeelewa. Wasanii wapya wote ni wazuri, wote wako consistent.
Haya yeye Susumila.
Nasema sasa kati ya mimi na Susu.
Tulia.
Tulia, tulia,
Interview mbona haribu?
Susumila
Interview yangu mwaivamia jamaa.
tulia, tulia. Ngoja, ngoja kwanza, ngoja.
umetaja hiyo.
Ngoja.
Mpaka Michael
Jamani.
Nimesema sasa
Kwa interview yangu bro.
Ngoja
Interview yangu Susu.
aturejee katika mimi na Susu.
basi, ngoja, ngojeni. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja mimi nataka kusema kitu.
Sikiza.
Halo.
Jamanini, tuko mtaa watu huku na huku huwa siku nzuri huku.
Mumeambiwa mwapiga kelele. Mwambie mwapiga kelele. Angalia hiyo.
Toka hapa.
Kuzuri.
Huku huwa siku nzuri,
Watu wametoka
Mike ndio
mweza pigiwa simu,
hapa.
interview yangu muniharibia, waniharibia interview yangu.
mweza itiwa mwera.
Wacha azungumze la mwisho kwanza ukala moto.
Sasa turejee. Sikiza. Actually, mimi nashukuru kwa sababu gani? Katika kizazi chetu sisi, yani kama mimi Susu kuwa consistent, wallahi ni baraka sana.
Oya na mimi
Ushaona?
Daza wamtoa.
Ngoja.
Daza wamtoa.
Njoo. Dazlah ndo msanii katika kizazi hicho mwenye show nyingi sana kuliko mtu yoyote.
Na
Awe na ngoma, asiwe na ngoma. Yaani hiyo ni wazi. Kwa sababu gani?
Nasema hivyo.
Kwa sababu gani? Yeye ni mmoja kati ya watu wanaofanya performance nzuri. So saa zingine show upate kwa sababu una hit song. Nairejelea.
entertainer.
Show ni kwa sababu ya network, ni kwa sababu ya pia performance yako na kwa sababu pia ya engagement yako na crowd. So yeye kupata show ni ruksa, sio? Alafu huyu katika kizazi chake mpaka leo Susu amekonda.
Pia ngoja niongee. Pia ukikonda pata show nyingi. Susumila tangu akonde apiga show daily.
Apata show. Susu toka konde apata show.
Susumila tangu akonde apiga show.
Toka Susu toka amevaa nguo makubwa makubwa wale.
Kalamoto. Umepaisha ngoma sana za kama ile ya Makamanda Maisha ile umewashirikisha ukafanya baadaye na wale wengine, lakini hii ya Mtaliban Halisi watu wanasema kwamba kuna namna ambavyo yani umeshindwa kufikia malengo mpaka ijaingia mpaka trending yakaja.
Naweza ijibu.
Amemfinya.
Sikiza, naweza ijibu. Kila ngoma ina serve purpose yake, sio? Hii ngoma ipo so much political correct, sawa? Na hii ni ndefu, dakika 6. Alafu pia sio commercial, ni hardcore ile du, ushaona? So hiyo kufika hata 70,000 ni shukurani kwa sababu sasa hivi dunia imefikia pahali watu wataka wave na kujitupa, sio? So ngoma kama zile za kuongea jamii, kwanza ile ngoma ni dialogue, hadi wewe imba na kujibu. So mwisho wa siku sio mafanzu wengi wataibeba hivyo, ila imeserve purpose yake kwa sababu ngoma kama ile hip hop kufika dakika zile na views zile, wallahi ni sasa kila Susu tunaburuza kwenye views.
Watu wajibizana hapo.
Susu ametoa na Echo na waburuza.
Oye, asanteni jamaa kwa interview. Tunawapenda Captain Nyota na Tizo. Au sio?
Hey.
Pia nataka niwafanyie interview.
Yeah, yo.
Day moja mwafanyie interview na nyinyi.
Oh, usikate mwanangu, okotesha.
Ha?
Usikate, okotesha, okotesha. Live, live.
Wallahi fungueni, oh, ngoja sikiza. Fungueni mpesa zenu. Kama hakuna message zangu sasa hivi, wallahi nyinyi wanafiki, fungueni mpesa zenu. Fungueni mpesa zenu. Tizo afungue mpesa na huyu Captain Nyota afungue
Simu yangu imezima.
Fungua.
mpesa.
Imesha moto, tumekuja mbali,
Msijitetee.
Oya, kiukweli.
tumekuja Siakaola.
Sikiza, kiukweli
Msijitetee, fungueni simu.
Ah, ni kweli, ni kweli jamaa akatuokotesha huko.
AMOURY amerusha 20 hapa.
Waambie.
AMOURY amerusha 20,000,
Waambie.
Ana kikweli?
alafu amerusha AMOURY, sikiza.
Amekataa kutoa simu. Kwa mchezo na yeye.
Yeyo huyu ndo the Mendes sasa hivi. Hichi kichwa ni kichwa cha sanaa, sawa?
Ah, umalize.
Hichi ni head of entertainment.
Okay.
Watoto wanafanya kazi nzuri wote. Makamanda, MK, Pelzi, Mtalibani wanafanya kazi nzuri. So ifikie wakati sio kila ngoma ya vijana lazima iende trending. Kuna zingine pia, kwa mfano Pelzi hajaingia trending na iko sawa tu. Unaona?
Pesa hajaingia trending na iko sawa tu. MK hajaingia trending na iko sawa tu, sio? So sio kila ngoma lazima itoke ende trending. Kuna ngoma za kwenda trending, kuna ngoma za kwenda za kuserve society, sio? Ndio maana Otile amesema kama sio hit ni classic. So nyimbo kama Mwenyekiti ile ni classic, itakaa miaka yote, sio? Sasa twende huko, au sio? Lakini kazi nzuri sana kwa Tizo na Nyota.
Oh yeah.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.